Nimetayarisha mashindano haya kwanza ni kwa majaribio hapa kwenye kata ya Magomeni. Madhumuni yangu makubwa ni kuwakusanya vijana na niweze kuona ni kwa jinsi gani wanapenda huu mchezo wa chandimu. Huu mchezo ni mpira wa miguu lakini wenye utofauti, una tofauti kubwa sana. Na madhumuni yake katika kuwakusanya vijana pamoja ili tuweze kuzungumza nao katika masuala ambayo yanahusiana na maisha yao. Lakini baadaye tukishapata washindi hapa, tunatumia huu uzoefu kupeleka kwenye kata nyingine za jimbo la Kinondoni. Tutakwenda Hananasifu, tutakwenda wapi huku Ndugumbi, tutakwenda Tandale, tutakwenda Kijitonyama, Makumbusho, Mwananyamala, Kinondoni kwenye kule na Mzimuni hapa. Kwa maana kila kata tutakuwa na washindi. Mshindi wa hapa atapata shilingi milioni 1. Tuliona tuweke zawadi moja kubwa kama vijana wenyewe wanaweza wakajituma kuweza kuangalia watapata mtaji wa namna gani. Kutakuwa na mshindi wa pili la 500,000 na mshindi wa tatu atapata 300,000. Tumezitoa hizo kwa ajili ya kuweza vijana kuweza kuhamasika. Lakini tutakapokwenda kwenye jimbo, mshindi wa jimbo atapata hela nyingi sana. Na tunafanya hivyo tuweze kuangalia kama vijana wanaweza kupata mtaji, ni kwa jinsi gani wanaweza wakaibua miradi ya kuweza kujiendeleza katika maisha yao. Hivyo mchezo umeonekana ni mzuri sana kiasi kwamba nilivutika nikawapeleka bungeni wiki juma lililopita walikuwepo bungeni na tukautangaza mchezo wa chandimu kwa mara ya kwanza bungeni, na ni vitu ambavyo vinatia hamasa sana. Walifurahi sana wale vijana walivyokuja Dodoma.
Labda kwa ujumla sasa, nini wito wako kwa vijana hasa hawa wanaoshiriki kwenye huu mchezo?
No, wito wangu mkubwa kwao ni kuona kwamba vijana wanahamasika, vijana wanaweza kumbe wakaendesha shughuli zao na wakakusanyika kwa wingi kama hivi. Na katika kukusanyika, kama kuna ujumbe wote kama nilivyosema wa awali wa umoja, ujumbe wa kuweza kujitegemea, ujumbe wa kuacha madawa ya kulevya, ujumbe unaohusiana na kuwa na kuelewana, kwa sababu hawa wanatoka katika timu mbalimbali, na ukiangalia mpira huu sio mwepesi, ni mpira ambao saa nyingine unaleta temper, lakini wana resolve matatizo yao. Kama pale tumeona wanaweza kuresolve matatizo yao, hakuna ngumi, hakuna nini. Hicho ndio kitu ambacho tunachokitaka zaidi kwa vijana wetu. Na katika moja ya ujumbe mkubwa ambao tunaufanya sasa hivi ni kuwafahamisha wananchi juu ya umuhimu wa kuhesabiwa Agosti mwaka huu, kwa maana ya sensa. Na kama unavyoona ni umati mkubwa sana huo, wanatoka katika kata nyingine nyingi, wanatoka Magomeni, wengine wanatoka Tandale hapa, Ndugumbi wapo. Hivyo kwa utaratibu huu maana yake ni kwamba wanaturahisishia pia ile kazi ya kuweza kutangaza na kuhamasisha wananchi wa jimbo la Kinondoni kuweza kujitokeza wakati ukifika kwa minajili ya kuhesabiwa. Natosha.
Mechi ilikuwa vizuri.
Jitambulishe nani?
Kwa jina naitwa Adamu Amie au kwa jina maarufu huko Aguero. Na mechi ilikuwa vizuri kwa sababu hii ni kama dabi ya Makuti kati ya Lada na Adeila, lakini mwisho wa siku Lada ndo yani baba wa Sodo Makuti. Tumefurahi, tunashukuru Mungu tumeshinda. Fresh, tunajipanga kwa ajili ya finali. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Lada hana timu nzuri, si Lada nini, sisi tushafika finali. Kwa hiyo wao wajipange waje finali, sisi tunawasubiri.
Kuna uhakika fainali mtashinda? Kama kawaida. Kuna uhakika fainali mtashinda?
Sisi mechi yetu ngumu tuko tunahesabia hii ya leo. Sisi yani finali yani haina mjadala yani. Yani sisi tushamaliza. Sisi tunasubiria milioni yetu tu hapa kutoka kwa mbunge.
Unamwambiaje mbunge? Unajisikiaje?
Tunashukuru kwa support ambayo anatuonyesha vijana, kwa sababu makombe kama haya mbunge Abbas Tarimba ndio sababu ndio mwenye kombe, ametoa hela, anatoa jezi, anatoa pesa za watu kuendesha timu.
Ana support nani? Support nani?
Kwa hiyo tunashukuru kwa support yake na tunaomba azidi kufanya zaidi ya hapa alipofanya. Japo kwa hapa pia tunashukuru.